Vijana wengi hata ukifanya research watakwambia tu maneno yale ya uongo, je, tume ya Jaji Chande haiwezekani, tume ya rais, rais ndio hivi na vile. Kwa hiyo vijana wengi hawajapokea vizuri ile taarifa. Ni wachache sana wenye uelewa ambao unajua shida ambayo ipo mheshimiwa, kwamba vijana wengi huwa hawajikiti, hawajipi muda kufuatilia mambo makubwa kama haya. Yaani unapokuwa kwenye wakati wa ushabiki unakuwepo oya oya, fujo na nini na nini. Ikitokea sasa imetokea machafuko makubwa, serikali inatakiwa ikae ione namna gani vitu vimetokea na nini wafanye. Huo muda wa kukaa kusikiliza hawana. Na hata huo muda wa kusema sasa tusome, labda kama hotuba imewekwa sehemu watu wasome waone, huo muda pia vijana hawana. Muda ambao vijana tunao ni muda ambao tukikaa kwenye mtandao, akiongea Heche kwamba ripoti ya uongo, na mimi nagusa hapo hapo ripoti ya uongo. Nikisikia Kianani kiongozi anasema ripoti imekwenda vizuri, na mimi nategemea mimi niko katika upande gani. Lakini wachache sana ambao wanafuatilia na kujiongeza kwenye akili yao kuona kwamba hapa Jaji Chande alikuwa na maana hii, hapa Jaji Chande alikuwa na maana hii, hapa akakosea, hapa akapatia. Kwa hiyo vijana wengi kama hawajapokea vizuri hii hotuba ama hii taarifa ambayo Jaji Chande ameitoa, walitegemea makubwa zaidi yazungumzwe, kwa maana ya kusemwa kama polisi watajwe, kama sijui nani watajwe, yani walitegemea hivyo, lakini mwisho wa siku imekuja taarifa ambayo imejifunga. Unajua mtu akiwa ametengeneza taarifa ya kujifunga, si kila mtu anaweza kufungua. Mwingine anaishia pale pale anasema watu 518, uongo, sio kweli. Mwingine anasema no reform no election, haiwezekani ikawa hivyo. Yani kuna taarifa zimefungwa sana, haziko wazi. Lakini kwa sababu wamesema itaundwa tume nyingine kwa ajili ya kufuatilia makosa hayo ya kijinai, tuone na wao wanaweza wakaja na kitu gani.